Kwa majina yangu naitwa Abel Julius, ni mdau wa Tom Store Cup.
Naam, unazungumzaje fainali kati ya Olorin dhidi ya Olturumet?
Finali naiona ikienda ikipambana na naona ikitimuana vumbi kwa sababu kwa kweli wote ni wanaweza. Kwa kweli wote wanaweza kwa sababu ni katika zile timu ambayo ziliweza kuanzia timu 28 kuja kuwa timu za fainali, ni timu ambazo zinaweza.
Na ukiwa kama mmoja kati ya wadau mlioandaa michuano hii ya Tom Store Cup, unazungumziaje maandalizi mpaka hapa mmefika sasa hatua ya fainali?
Kwa kweli maandalizi iko vizuri na maandalizi imewekwa vizuri kwa sababu tunamshukuru Mungu kwa sababu wadau wamejitokeza kwa wingi wakatusapoti kutupa mbinu mbalimbali ya kuweza kuiandaa hii timu ili iwe ya kwanza mkoa wetu wa Arusha. Kwa hiyo maandalizi iko vizuri na hakika itakuwa vizuri, na kwa sababu wadau wanajitokeza kujitokeza kwa wingi.
Na pengine una wito gani kwa wadau wenzako ambao mmeshirikiana katika kuandaa michuano hii ya Tom Store Cup?
Wito wangu kwa wadau, kwanza wito wangu ni kwamba waendelee kujitokeza, maana kwa kweli wamejitokeza kwa wingi na nataka endelee kujitokeza, na hii timu hii Tom Store isiishie hapa, iendelee kwenda mbali zaidi na mbali zaidi. Na namshukuru Mungu kwa sababu mpaka sasa tumeshapata kijana mmoja ambaye ameshaenda Dodoma Jiji. Kwa hiyo nawatia moyo sana wadau wasirudi nyuma na endelee kupambana kuendelea kusupport Tom Store.
Abel, wewe umeshuhudia michuano hii toka imeanza mpaka sasa ni fainali. Kesho tutarajie fainali ya aina gani kati ya hizi timu mbili?
Kwa kweli si wadanganyi, ni watu wajitokeze kwa sababu ni fainali ambayo ni kama Simba na Yanga. Kwa kweli watu wajitokeze kwa sababu kwanza mwitikio ni mkubwa na watu yaani mpaka tunavyoongea sasa hivi watu wanapiga simu nyingi, jamani itakuwaje itakuwaje, na kuona kuhakikisha kwamba ni timu ambazo zinaweza kwa kweli, kwa kuhakikisha kwamba hautajutia kufika kwako hapa.
Pengine labda neno lako ni lipi la mwisho kwa wadau wa soka katika wilaya yetu ya Arumeru na nchi kwa ujumla?
Nani yangu ni kwamba tunamshukuru kwanza Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa kutupa tu uhuru wa kuweza kuwepo sisi kwa uhuru, na pia tunaendelea kumshukuru ndugu yetu Elias Steven Lukumay, ndugu yetu David Mosha. Hawa ni wafanyabiashara wakubwa walioona haya wakaamua kujitokeza kuja kushiriki nasi. Kwa hiyo hiyo ndio nachosema tu kwamba wasikate tamaa, waendelee kutubeba hivyo hivyo na sisi tunaendelea kujibeba. Arumeru yetu iendelee kwenda mbele.
Nimesikia katika watu ambao mmewaalika ni pamoja na mchambuzi nguli kabisa wa michezo hapa Tanzania, Shafii Dauda. Labda uwepo wake unaweza ukaleta chagizo gani kwa wapenda soka hapa katika wilaya yetu ya Arumeru?
Na kuhakikishia kwamba ndugu mtangazaji kwamba hii ni kitu, hii jambo limeenda mpaka tunaona watu kama hao kuja Arumeru sio kitu ndogo, ni jambo limeenda, na sio huyo tu, wapo wengi. Na tunategemea kuwaona watu wadau mbalimbali, na siwezi kusema sana, lakini na uhakika hii Tom Store ni namba moja hapa mkoa wa Arusha.
Shukrani sana.
Asante sana.